Bima Pub, urahisi wa maisha.
Habari za saizi Chief Godlove?
Salama, sijui nyinyi.
Salama, pole na msiba.
Asante sana.
Pole sana.
Nashukuru.
Jana baada ya kumposti mtoto Grayson ulitengeneza kidogo taharuki, wengi wakawa wanajiuliza Chief Godlove na huyu dada mwenye mtoto wana mahusiano gani?
Rafiki yangu.
Rafiki yako. Kwa hiyo wewe ni baba tu wa kufikia, ni baba wa rafiki yake.
Sijakuelewa yani.
Kwa maana hiyo wewe ni baba tu, yani anko, sio baba mzazi wa Grayson.
Mimi sio babake mzazi.
Sawa. Baada ya tukio hili lilivyotokea mpaka sasa hivi nini kinaendelea? Na uliniambia upo Dodoma.
Aha, sasa kibaya ni kwamba mimi pia binafsi sijapata wasaa mzuri wa kukaa na watu ambao walikuwa eneo la tukio, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sipo, nilikuwa niko Dar, alafu wao wanaishi Dodoma. Sasa sijapata wasaa mzuri wa kukaa nao na kupata nafasi ya kuhoji, kwa sababu pia mama yuko kwenye taharuki, watu wote, nashindwa mtu wa kuzungumza naye, lakini nadhani ukweli utafahamika kwa sababu jeshi la polisi liko linaendelea kufanya kazi yake.
Sawa, na mama wa mtoto anaendeleaje? Wengi wanasema naye bado yupo ndani amekamatwa.
Sasa hiyo taarifa siwezi kusema na amekamatwa au hajakamatwa kwa sababu na nikisema anaendeleaje siwezi nikasema anaendelea vizuri, kwa sababu wewe huwezi ukafiwa leo na mtoto alafu ukawa sawa. Mimi tu ambaye mtoto sio wangu mpaka sasa hivi naumia. Sasa mama mzazi inakuwaje? Na naweza nikasema anaweza kawa alikuwa sio wangu au ni wangu, kwa sababu bondi ya mimi na mtoto ilikuwa ni kubwa sana. Na alikuwa hata akiulizwa na watu babako ni nani, anasema babangu mimi ni Chief Godlove. So mimi binafsi namchukulia kama mtoto wangu wa kumzaa, ingawa sijamzaa mimi, lakini namchukulia kama ni mwanangu.
Oh, pole sana Chief Godlove. Wengi wetu na ikiwemo nafikiri hata na wewe, ni swali ambalo ulikuwa ukijiuliza kwa nini huyo ambaye amefanya tukio hilo ameenda kumdhuru mtoto. Pengine na ukaribu wako wa mama Grayson, huyu dereva bodaboda ulikuwa ukimfahamu?
No, wewe bodaboda simfahamu na ninatamani nimfahamu kwa sababu pia mimi mwenyewe maswali unayojiuliza natamani anijibu kwamba yani imekuwaje, yani mimi mwenyewe sielewi kwa sababu yani nikiongea zaidi nitakuwa nadanganya kwa sababu bado nina hasira na jazba, alafu vitendo kama hivi visipokemewa, visipofanyiwa ufumbuzi vitaendelea kutusumbua na watu wengi watakuwa wakiumia, kwa sababu naweza nikasema sijui nieleze kwa staili gani. Nimeishiwa hata kitu cha kuongea kwa sababu hili swala limeniumiza, na nikiangalia hali ya mama mtoto pia naye ananiumiza kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wangu wa karibu, muda wote analia. Nashindwa hata kumuuliza kwamba yani ilikuwaje. Najua maswali ambayo unayo pia na mimi ninayo hayo hayo, kwa hiyo siwezi na kwa jinsi mama wa mtoto alivyokuwa anampenda mtoto wake, sijui ni nini kimetokea. Naweza nikasema labda ni shetani au ni vipi, lakini mama wa mtoto alikuwa anampenda mtoto 100%. Yani yule ndo alikuwa ndo kitu chake cha thamani.
Lakini wengi wao wamehoji kwa nini kama alikuwa basi ni mama ambaye yuko karibu na mtoto wake anawezaje kumwachia dereva bodaboda mtoto?
Okay. Sasa hilo swali mimi mwenyewe nimejiuliza, lakini kibinadamu Tanzania tunaishi kijamaa. Tukivuta picha, achana tutoke kwenye tukio, turudi kwenye picha halisi ya sisi binadamu wa kawaida wa Tanzania. Tumekuwa tukiamini sana watu ambao tumekuwa tukiwazoea. Mtu unakaa naye miezi miwili mitatu, unamtuma dukani. Hata mimi pia kuna muda niliwahi kumwacha mtoto wangu na bodaboda, huenda mpeleke mtoto nyumbani, mimi niko na kazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi binadamu wa kawaida huwa tunavifanya, lakini kwa muda huu tunakuwa tujui yule labda bodaboda amebebwa na roho gani au ana nafsi gani kwa muda huo, you never know, au labda katumwa na mtu, hatuwezi kujua. Lakini kibinadamu, kijamaa, tunaweza tukamlaumu mama, lakini tusijue nini kilikuwa behind, kwa sababu
Kwa mwili au.
Yaani mimi ambavyo sielewi na wewe ndivyo ambavyo uelewi, mpaka pale ambapo utakuja kupata ukweli wa halisi wa tukio, kwa sababu hakuna mtu anayejua ukweli halisi wa tukio ilikuwaje zaidi ya huyo bodaboda ambaye aliachiwa mtoto, na huyo bodaboda ndio hivyo kakamatwa, wote hatujui what is next, what is going on.
Pengine ina maana dada nani mama yake na Grayson alikuwa hana mfanyakazi wa ndani, ndio alikuwa anamtegemea bodaboda kumwachia mtoto wake mara kwa mara.
Sasa hilo swali nitakudanganya kwa sababu mimi nilikuwa siishi na huyo mama Grayson. Kama unavyoelewa mimi naishi Dar, yeye anaishi Dodoma. Sasa haya maswali ukiniuliza mimi kwamba alikuwa hana mfanyakazi, mimi unanionea.
Taarifa ya msiba au tukio wewe uliipataje?
Nilipata mtandaoni kama ulivyopata, lakini pia niliona ni mtu wa karibu ambaye alinitumia message Instagram akaniambia, Chief, umepata taarifa mtoto wako ameuawa?
Ilikuwa ni muda gani?
Nikamwambia mtoto gani?
Ilikuwa ni muda gani?
Naam.
Ulipata taarifa muda gani?
Nimeamka sijui ilikuwa saa 5, si saa 4, saa 6 ile. Yaani nilivyoamka ile kuingia mtandaoni ndo nikaanza kukutana na picha, niliona kuna social network moja imepost. Baada ya hapo ndo nikaanza kumtafuta mama wa mtoto. Kumtafuta mama wa mtoto nampigia nikawa simpati. Nikaingia nikaona ameposti status, pumzika kwa amani mwanangu. Sasa pale ndo nikaanza kupata pressure ya kujua huenda ikawa tukio ni la kweli. Nikampigia simu, pigie simu, pigie simu, akawa hapokei, huenda muda huo ndo alikuwa yuko kituoni. Nikatafuta mtu ambaye ni mtu wake wa karibu ambaye pia yuko Dodoma, nikampigia na yeye hakuwa Dodoma, alikuwa Moshi. Kwa hiyo sisi wote tukawa hatuko eneo la tukio. Akamtuma binti yake kwenda kuhakikisha kama je, ni kweli mtoto amefariki au la. Baada ya yule binti kwenda ndo akatuhakikishia kwamba ni kweli.
Ukizungumza kwamba Tanzania tunaishi na ujamaa, lakini ukirudi katika waziri ambaye anahusika kabisa na watoto na wanawake, Mama Dorothy Gwajima amekuwa kila siku akitupazia sauti kuhusiana na kutokuamini watu. Kuna fikra gani imejengeka kwenye kichwa chako baada ya kupata hili tukio?
Baada ya kupata hili tukio, cha kwanza simwamini mtu yote, hata wewe binafsi sikuamini. Naongea na wewe lakini pia I don't trust you. Kwa sababu mtu mpaka akafikia hatua ya kubeba roho ya kuwa kama mnyama, kumjeruhi mtoto, kumuua mtoto mdogo asiyekuwa na hatia, kwa sababu yule mtoto siwezi nikasema alikuwa na bifu na mtu au alikuwa na chuki na mtu. Binadamu wa kawaida mwenye akili timamu hawezi kuwa na chuki na mtoto mdogo kama yule, miaka 6, ambaye hawezi hata kusema kwamba alimkwaza mtu, sijui alimfanyaje. Yule mtoto ni malaika. Mpaka sasa hivi hatujui ni nini kinaendelea, nini kiko nyuma ya hili swala, lakini nadhani Mwenyezi Mungu hawezi akakubali chozi la huyu mtoto liende bure. Ni kitu ambacho hakiwezekani, na Mungu hawezi akakubali kuona sisi tunahangaika, tunatangatanga tu, hatuelewi what is going on. Lazima ukweli utakuwa wazi, naamini hivyo.
Swali la pili kutoka mwisho, Chief Godlove. Wengi tu wanajiuliza kwa nini yule mama aliondoka na mpaka asubuhi ile. Tumezoea mzazi anapokuwa ametoka amemwachia mtoto labda msichana wa kazi au jirani, kunakuwa kuna communication. Sasa mpaka ile saa 1 anarudi ndo anakuja kukuta kwamba mtoto amefariki. Labda na wewe labda kwa watu wa karibu ambao umewakuta ulihoji hiyo.
Sawa, sasa kama nilivyorejea mwanzo, nimesema sikupata muda wa kuhoji mtu yoyote kwa sababu watu wote niliowakuta wana huzuni kama mimi, na wengi wao pia na wao hawaelewi kwa sababu wana mapenzi ya dhati na mtoto. Sasa mimi nikisema nilimuhoji mtu kumuuliza kwa nini ulifika asubuhi au kwa nini nini, kwa sababu mimi sikuwepo eneo la tukio. Ningekuwepo au ningekuwa mazingira yale, ningekuwa na uwezo wa kujaji na kuongea na mtu yoyote, lakini nimefika, nimechelewa, nimekuta mtoto ashazikwa. So sija, yani I'm confused. Hata hivi naongea basi tu kwa sababu ndo vile watu pia wanatamani kujua, lakini mimi mwenyewe sijui Kwa hiyo kama mimi sijui na wao wasubiri, tusubiri. Jeshi la polisi naona linafanya kazi yake, nadhani inaweza likatupa majibu sahihi, kwa sababu pia mitandaoni unaweza kukuta mtu anaweza akajiandikia chochote. You never know, huyu anaweza akaandika hiki, huyu akaandika kile, kutokana na tunavyosikia au tunavyowahoji watu wa pembeni, lakini wao wenyewe ambao ndio wenye tukio hatujapata ukweli kutoka kwao. So kwa sasa hivi haya masuala ya stori za mitandaoni kwamba sijui ilikuwaje ilikuwaje, tusubiri kupata taarifa kamili, kwa sababu mimi mwenyewe bado sijapata taarifa kamili ya mtoto ilikuwaje. Na kiukweli siwezi kukaa kimya, kwa sababu yule mtoto mimi binafsi nilimchukulia kama mwanangu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile itawezekana, lazima ukweli utaonekana.
Tukutegemee lini unarudi Dar es Salaam?
Siwezi nikaahidi nitarudi lini, lakini niko hapa Msimani.
Sawa Chief Godlove, pole sana. Na pengine labda una watoto wangapi kwa wewe binafsi?
Mimi binafsi na mtoto mmoja.
Yuko kwa mama yake.
Yuko kwa wazazi wangu.
Sawa. Ujumbe gani unaacha kupitia tukio hili kwa Watanzania? Na sasa hivi tunaelekea mwisho wa mwaka, zimebaki siku chache tu.
Na kwa Tanzania mimi ningependa kuwasihi tupendane, tusiwe na chuki za kuchukiana mpaka kufikia hatua kuleteana madhara kwa watoto au kwetu binafsi, kwa sababu sio Qur'ani tu, hata Biblia inakataza. Sasa kama sisi ni watoto wa Mungu na Mungu katukataza kuja kuzuiana au kuzuliana sisi kwa sisi, sidhani kama ni kitu kizuri. Hata kama mtu anaweza kama amekukwaza kiasi gani, usifikie hatua ya kumfanyia mabaya kama haya, kwa sababu hii ni karma. Karma huwa lazima ilipe, yaani ukifanya mabaya lazima mabaya yakurudie.
Sawa, asante sana Chief Godlove na pole kwa msiba.
Asante.
Sheikh Ndauma, umemsikia Chief Godlove?
Naam, nimemsikia.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.